Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Tunduru Juma Homera wakati akizungumza na kituo hiki. Amesema katika kuhakikisha wanakabiliana na tatizo hilo, halmashauri imepiga marufuku kwa michezo ya kimila pamoja na sherehe wakati wa kuhitimu masomo yao.
Sherehe pia zinapelekea watu au watoto waweze kupata ujauzito, kwa maana wanacheza usiku kucha mpaka asubuhi. Kwa hiyo utakuta siku ambayo anamaliza shule, anahitimu elimu ya msingi, na ndio siku hiyo hiyo anapata ujauzito. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto kama hii ni kubwa, lakini kwa sasa nashukuru imepungua kwa asilimia kubwa sana na kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu ukiangalia kwa mwaka 2016-17 tatizo lilikuwa kubwa sana.
Lakini kwenye eneo letu hili la Tunduru mambo haya yapo, na mara nyingine sio mazuri tuseme kwamba tuna entertain, lakini hatua za kisheria zinachukuliwa. Inapotokea jambo hili, watendaji wa kata wanaliwasilisha kwa wilayani, tunapeleka taarifa, na hatua nyingine za taratibu za kiutumishi kama inamuhusu mwalimu zinachukuliwa, na kama inamuhusu raia ambaye sio mwalimu pia taratibu za kisheria zinachukuliwa.
Kwa upande wa baadhi ya wazazi wamekiri kutokea kwa tatizo hilo la mimba za utotoni na kusema zinasababishwa na wazazi wenyewe.
Ni malezi tangu ngazi ya familia, na ndio kikubwa zaidi. Maana familia zetu zilizo nyingi huko Tunduru hatuna malezi yale ya kumzingatia sana mtoto, kimsingi zaidi kwa mtoto. Kwa mtoto sometimes anaachwa tu, aelezwi lolote, anajitembelea anavyotaka, hajabanwa mtoto na kuelezwa misingi mizuri ya maisha, akawa anaepuka vishawishi mbalimbali. Sasa.
Angalia kwa sekondari zetu za nani za kata, watoto wanaachiwa muda mwingi sana, wanaenda kwenye video mpaka saa 5 usiku, unakuta mtoto kwenye video anaangalia TV, angalia kweli ni mwanafunzi. Kwa hiyo naona wazazi wanachangia kiasi kikubwa na wenyewe.
Na je, wanafunzi nao wanazungumziaje kuhusu swala la mimba za utotoni?
Unyago wanawacheza watoto. Kwa yale mafundisho unakuta wanawapa kule watoto yanakuja yanawaharibu. Wanaona kama nikikaa darasani napoteza muda, mbona nilifundishwa kitu fulani, kwa nini nisifanye yale mambo ambayo nifanye nini nilifundishwa. Kwa hiyo wazazi wenyewe wakiwajibika katika kuwahamasisha watoto wao kuhusu kusoma, kuhusu elimu, hilo swala la matatizo hayo yatapungua.
Kuna watoto wanaachiwa na wazazi wao kwenda disco, wanarudi hata saa 8 usiku. Wazazi wenyewe kwa jambo hilo hawawezi kufikiria, watoto wao wanaacha wasome, wajisomee usiku, wao wanaachiwa waende disco.
Wilaya Tunduru kwa miaka hivi karibuni imekabiliwa na wimbi la wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kukatisha masomo yao kutokana na mimba za utotoni. Mimi ni Erhard Ignas wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.